La Limuru, Kabete na Kikuyu kwa kuiba magari yao. Kisa cha hivi majuzi kinahusiana na mwanabiashara mmoja ambaye lori lake liliibwa na baadaye kupatikana likiwa limeharibiwa na baadhi ya vifaa vyake kuibwa. Kulingana na wakazi, visa vingi vya wizi wa magari vimeripotiwa na sasa wanalazimika kuishi kwa hofu ya magari yao kuharibiwa. Naibu kamanda wa kaunti ndogo ya Limuru Paul Yata amesema kwamba hatua kali za kisheria zitachukuliwa kwa mtu yeyote ambaye atapatikana na hatia.
Mimi ndiye mwenye hii gari mnaona imekatiwa hapa. Iliibiwa tarehe 21 March 2024 pale Rironi Petrol Station, inaitwa Lukman Petrol Station, masaa ya asubuhi saa 11 na dakika 10. Ni kweli gari ilikuwa kwanza imefunguliwa, injini haikuwa, gearbox, propellers na magurudumu zote, rims zote zilikuwa zimetolewa. Ile kitu tuweza kupata hapa ni body peke yake ambao walikuwa wameanza kazi ya kuikatakata wakitumia mitungi ile ya gasi.
Kumekuwa na hiyo janga ambao tumekuwa tukiona ya watu kuwa wanaiba magari na wanaiba mataa ya magari na pia side mirror, na watu wamekuwa wakiripoti kwa polisi, lakini hatujaona mtu hata mmoja ambaye ameshikwa na polisi au amepelekwa mahakamani. Kama hiyo biashara imerejea wakati huu ya kwamba Wakenya wanapoteza magari yao, alafu inapatikana ikiwa imefanyiwa scrap metal, huwezi kuchukua hatua.
1st March 2024 kama saa 11 ya asubuhi tulipata ripoti ya kwamba iko gari imeibiwa katika petrol station ya Lukman hapa Rironi, gari namba KBV 020 H aina ya FSR Isuzu lori Kanta, ambaye ni ya mzee ingine ambaye anafanya biashara ya construction. So tulianza investigations kutoka wakati hiyo mpaka juzi tarehe 26 mwezi ya 5 2024 katika area ya Kabete kwa garage nyingine ya car wash ya jamaa ingine hapo, wakapatikana wakiwa na vandalize hiyo gari.
Naam, kwingine.